Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba huu salama salmini na unaendelea na majukumu yako kama ilivyo ada, kama kawaida. Leo ikiwa ni tarehe ya 18 mwezi ni Oktoba 2018, bado watu tunaendelea kupambana. Karibu sana uweze kusikia kile ambacho kimeandikwa katika magazeti yetu ya Tanzania, hasa katika kurasa za mwanzo na za mwisho. Haraka haraka bila kupoteza wakati, mikononi mwangu nina gazeti Jamvi la Habari linaandika Mosha huoshwa, Kubenea kom wakalia kuti kavu CHADEMA, kamati kuu ya kutana da waangua kilio kikaoni, Balozi Seif asoma alama za kati atangaza kutogombea tena. Tumuombe Mo. Wanasiasa watakiwa kutoingiza siasa katika tukio hili. Mifano ya wengine waliotekwa inatisha. Binti wa Ureno atimiza miaka 11 bila kupatikana. Hilo ni gazeti Jamvi la Habari lina hizo taarifa kwenye ukurasa wake wa mwanzo. Mtanzania mtazamaji linaandika Pengo asikitika amani miaka 150 kanisa Katoliki, asisitiza amani miaka 150 kanisa Katoliki. Alafu Zitto atoboa hoja 8 kutekwa Mo Dewji, watoto watatu waliotoweka wakutwa wamekufa ndani ya gari da. Vigogo wa kasha kortini kwa ukatishaji fedha. Hilo ni gazeti hilo la Mtanzania Fikra Kinifu na hizo taarifa Alhamisi leo. Kubenea kom wahojiwa kwa saa 10. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Mavoko dogo janja kuliamsha Moshi Tanga, Kagere Niyonzima kuiwai stendi, alafu Nyoni Yondani walivyompa ushujaa Amunike United. Okay. Alafu gazeti Mwananchi ukurasa wa mwanzo linaandika wanafunzi 25,500 vyuo vikuu wapata mkopo wa shilingi bilioni 800, bilioni 88.4. Mwakasege alivyoongoza maombi mbele ya jeneza la mwanae. Msiba mzito, watoto 9 wafariki dunia, 6 wapigwa radi wakiwa shuleni Geita. Watoto wafa kwa kujifungia katika gari bovu da. Alafu siku ya 7 bado utata Mo Dewji. Siku ngumu kwa Kubenea kom CHADEMA. Gazeti hilo lina hizo taarifa. Ukurasa wa mwisho gazeti Mwananchi linaandika wadau waichambua Taifa Stars. Gazeti Rai nguvu ya hoja linaandika sakata la Mo Dewji, wawekezaji wa ndani washtuka. Fikra za mwalimu na kidole cha Lowassa kwa UDSM. Alafu neki ya shangaa wananchi. Hilo ni gazeti Rai nguvu ya hoja lina hizo taarifa. Gazeti Tanzania Daima ndugu zangu linasema Pengo asisitiza upendo miaka 150 ya Ukatoliki. Alafu Zitto aibua maswali tata utekwaji Mo, aunga mkono hoja ya Lema ya wachunguzi wa kimataifa. Hatima ya Komu Kubenea leo. Radi ya ua wanafunzi 6 ya jeruhi 25. Gazeti hili Tanzania Daima sauti ya watu limepambwa na habari ya mfanyabiashara maarufu nchini Tanzania aliyetekwa siku 7 zilizopita aitwaye Mo Dewji. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Samatta tushangilie kwa step, Neymar anajuta kwenda PSG. Mzee Kilomoni kushusha dua Mo arudi, Yanga yajichimbia Uswahilini. Gazeti hii ujingine hapa ni Uhuru linaandika maajabu 12 ya flyover. Tazara ni siku 20 baada ya kuzinduliwa. TANROADS ya wajivunia ubora wake Afrika Mashariki. Radi ilivyoua kikatili watoto 6 darasani. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Yanga ya kimbilia Manzese, Stars kufuzu AFCON namna hii. Haya, hilo ni gazeti Uhuru kwenye ukurasa wake wa mwisho cha taarifa hizo zimechapishwa. Gazeti Mwanaspoti, gazeti la kimichezo na burudani linaandika Mbelgiji abadili mbinu, Kagere mjini, Boko mkoani, Salamba kaheza kazi wanayo. Samatta ana saa 20 saa 38 za kuomba radhi, Nyoni yondani hapana chezea. Huko Yanga kumenoga, sikia hii ya watumishi hewa Mani U. Haya bwana, gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika hii kali, Mourinho adai hamjui kocha Maurizio Sarri. Haya bwana.
Gazeti hilo ni gazeti Mwanaspoti. Gazeti Bingwa lenyewe linaandika mgawanyiko, mpango wa Waarabu kumiliki Man United waibua mapya. Alafu Wenger au Ujerumani wanamhitaji Mesut Ozil. Asisti za Fabregas zaingia rekodi ya dunia. Ni gazeti Bingwa kwenye ukurasa wake wa mwanzo lina hizo taarifa. Basi ni hayo tu ndugu zangu katika sehemu magazetini hapa hapa Gilly Bonny Online TV. Unachotaka kukifanya wewe ni kubofya ile kengele ya notification, kadhalika kisha una subscribe na una like Gilly Bonny Online TV. Na kumbuka kila siku asubuhi huwa tunaweka taarifa hizi za magazetini pamoja na taarifa nyingine mbalimbali ambazo tunazipata kila siku. Kwa hivyo kuwa mwanafamilia rafiki yangu. Asante na nikutakie wakati mwema.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.